Mambo vipi marafiki zangu, karibuni sana MPG Forex, na leo nataka tupeane elimu kidogo kuhusiana na copy trading, kwa sababu watu wengi wanauliza kwamba copy trading, copy trading, nini maana ya copy trading? Na sasa hivi almost brokers wote wa forex wanatoa hii huduma ya copy trading. Sasa kwa wewe beginner ambaye unasikia sana juu ya copy trading na huelewi maana yake, hii video ni kwa ajili yako. Make sure unafuatilia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua nini maana ya copy trading na ni kivipi unaweza ukatumia hasa copy trading kwa advantage yako ili uweze kutengeneza hela kwenye masoko haya ya kimataifa. Sasa kwa kwanza kabisa, copy trading maana yake ni kwamba hii inawahusu watu wawili. Kwanza inamuhusu mtu ambaye ni experienced trader, trader ambaye ana uzoefu, lakini pili inamuhusu trader ambaye hana uzoefu lakini anataka kutrade na apate faida. Sasa basi, maana yake ni kwamba sio lazima kwamba uwe na uzoefu ili kutengeneza hela kwenye masoko ya forex. Unaona, unaweza, na sio lazima kwamba uspendi muda mrefu kwenye chart ili utengeneze hela. Unaona, unachokifanya unaweza ukafata expert, unaona, kwa kucopy trade zao na ukicopy trade zao maana yake mtagawana 50% ya profit. Unaona, ile trade itakapoenda upande mzuri, itakapoenda upande ambao yule ambaye umemfuata wewe, bei imeenda uelekeo ambao yeye amepredict. Unaona? Sasa kwa mfano kama hapo unavyoona, ngoja tu nikuonyeshe kwa mifano halisi sasa ili uweze kuelewa. Kwanza kabisa hapa ni XM broker, huyu ni broker XM, hii ni interface yake ya copy trading. Sasa hapa kwenye copy trading unaweza ukaona hapa, how does copy trading work? Ngoja tusome hapa kwanza ili uelewe. As an investor, you choose strategy you want to follow and decide how much to invest. Kwa hiyo wewe kama mwekezaji ambaye wewe hujui jinsi ya kutrade, huna mbinu yoyote, lakini una pesa na unataka utrade utengeneze faida. Kwa hiyo wewe unaitwa mwekezaji. Sasa wewe kama mwekezaji, maana yake una uwezo wa kuwekeza, unaweza ukafata strategies za watu mbalimbali wenye uzoefu sasa, unaona, na ukainvest kwenye hizo strategy zao. Unachagua strategy. Kuna watu wengi wana offer strategy mbalimbali huku tutaona mbeleni. Kwa hiyo unachagua strategy gani unayoitaka, unawekeza hela yako, una trade. Kwa hiyo ile strategy ikifanya vizuri, kwa maana ya kwamba yule mtu kama ametrade ameenda long na bei ikapanda, manake na wewe umemfuata, manake na wewe unatengeneza faida. Lakini kama yule mtu ameenda long afu bei imeenda tofauti, manake unatengeneza hasara. Lakini kwenye kushare, mtashare pale utakapotengeneza faida ndo mtagawana. Sasa basi tunaambiwa kwamba any trade that are made or closed within the strategy will be replicated in your portfolio. Unaona? Sasa ndo hapo kwamba kila trade ambayo itakuwa inatengeneza loss au profit itakuwa unaiona kwenye portfolio yako wewe, unakuwa unaona pale. Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba hii strategy inayoifuata ina work out au haifanyi kazi, utakuwa unajua. Lakini pia as a strategy manager, wewe huyu sasa ndo anazungumziwa mtu ambaye ni experienced trader ambaye ana uzoefu. Kwa hiyo as a strategy manager, yeye ndo ana manage strategy kwa sababu ya uzoefu wake. You create your own strategy, unatengeneza strategy yako mwenyewe, unaona, and share them with the community, na una share na watu mbalimbali sasa ambao ndo hawa wawekezaji ambao nimetoka kuwazungumzia hapa. Kwa hiyo wewe kama tunasema kwamba wewe kama strategy manager huyu ndo mtu mwenye uzoefu, ndo mtu ambaye ana elimu ya trading, anajua jinsi ya kufanya analysis na ana uzoefu, anajua jinsi ya kutrade na kutengeneza faida. Kwa hiyo huyu yeye atatengeneza strategy yake then ataishare kwenye community, kisha atakuwa anapata ile tunasema commission. Unaona, kila ambapo strategy yake itakuwa watu wanaoitumia wanatengeneza faida kulingana na mitaji yao walioiweka, basi watakuwa wana share profit. Unaona, profit wanaoipata wanagawana. Kwa hiyo kama tuchukulie mfano halisi, labda kama umetengeneza strategy na mtu mmoja ameitumia strategy yako, ameweka dola 500 akatengeneza profit ya dola 1,000, manake dola ile 500 ambayo ni ya profit mtagawana, wewe utachukua dola 250 na yeye atachukua dola 250. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo hii ni win-win situation ambayo inakufaa sana wewe. Uwe ni unafahamu kutrade, haufahamu kutrade, lakini copy trading inakupa urahisi kwa sababu utawafuata watu ambao wana uzoefu, watu ambao wanajua. Sio kwamba haimaanishi kwamba watawini 100%. Kumbuka kwamba kwenye forex hakuna binadamu, hakuna robot wala hakuna system yoyote ambayo ina uhakika wa 100%. Haipo. Kwa hiyo unaangalia rate, kama labda una win mara Kati ya 10% una win 7%, una lose 3%, manake hiyo ni strategy nzuri ya kutembea nayo. Kwa hiyo hapo nadhani utakuwa umeelewa jinsi inavyofanya kazi copy trading. Na kama inafanya kazi kwa XM broker namna hii, manake tegemea kwamba kwa mabroker wote ndio inafanya kazi namna hiyo. Sasa hapo anasema, "Is copy trading good for new traders?" Yes. Unaona eh? Not only is our copy trading platform blah blah, hapo wanasifia sasa platform yao. Tuachane nao. Twende sasa kwenye real, kwenye kuangalia namna gani unaweza ukajiunga na hii copy trading. Unaona, kwanza utatakiwa ume verify account yako kama umejiunga na broker XM au Exness au broker yoyote yule unayemhitaji unayemtumia. Kama hujajiunga na broker yoyote, make sure unacheki kwenye description ya hii video, nimeweka link ya brokers watatu bora kwa kuwatumia kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo utakachokifanya hapo, ngoja bonyeza explore. Imekuja sasa hiyo, nimekwambia hii copy trading ni kama platform ndani ya platform. Kwa hiyo nimetoka sasa pale kwenye platform yangu ya broker ya Exness, nimekuja kwenye hii copy trading. Ni Exness hiyo hiyo, lakini kwenye upande wa copy trading. Sasa hapa unaona hizi unazoziona ndo strategies mbalimbali za watu mbalimbali unazoziona, sijui Bank F, Euro USD 250, Bank Forex 5, J Trend Trading, Calvin Chinks. Hizi ni strategies, unaona? Kwa hiyo unachagua strategy yoyote na unaicopy, na uzuri kwamba zinawekewa hadi asilimia kama ina success asilimia ngapi au ina lose asilimia ngapi, zimewekwa hapa zinaonekana. Kwa hiyo unachagua strategy ambayo ina returns nzuri. Unaona eh? Kuna returns 56%, 60%, 61%, 37%, hizi 6% ngapi? Hizi ni asilimia ndogo sana returns. It means kama unaona return ndogo, manake hii strategy ni mbovu, zinafanya kazi vibaya, zinaingiza loss zaidi. Unaona? Kwa hiyo wewe unatakiwa uende na strategy za mwanzoni kabisa ambazo zinaonyesha returns asilimia kubwa. Unaona, kwa mfano 65%. Na ndio maana nimekwambia kwamba kwenye forex, kwenye trading tu, kwenye trading industry hakuna strategy, hakuna binadamu wala hakuna robot ambaye ana uhakika wa 100%. Unaona, hakipo hicho kitu. Ndio maana unaona hata hapa strategy bora kabisa, strategy namba 1 ina uhakika wa 65%. Lazima uwe makini na lazima uwe unajiuliza maswali kichwani kwako na uwe unajua. Kwa hiyo ni asilimia nzuri sana, na huyu unaweza ukamfuata na inaonekana inaleta matokeo mazuri. Unaona? Lakini naona kuna investor mmoja tu. Unaona? Lakini hii yenye 60% ina investor 7. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia. Unaona, investor kama ni mmoja manake inatupa mashaka. Twende hapa kwenye ambapo kuna investor 7. Investor 7 ina maana watu wengi wamekuwa interested kuinvest kwenye hii strategy ya huyu jamaa. Unaona eh? J Trend Trading at Dragon. Minimum investment $500. Unaona? Kwa hapo ndo unatakiwa uwe makini kwa sababu kila mtu anavyoweka strategy yake, na of course it is recommended na hii system yenyewe ya copy trading kwamba ukitaka kuinvest lazima kuwe kuna kiasi fulani ambacho ni minimum. Kwa hiyo minimum ni $500. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuinvest ukiwa si una $100, $200, huwezi kuinvest. Utatakiwa uwe na $500 ndo minimum. Ukiwa na $1000, $2000 ni advantage kwako, una invest na unatengeneza faida. Kwa hiyo ukiinvest kwenye strategy ya huyu jamaa, kwa sababu strategy ya huyu jamaa ina uhakika mzuri wa kuwin. Maana yake ni kwamba mkipata profit, labda umeinvest $500, mmepata profit $1000, mnagawana nusu kwa nusu. Unaelewa? Mnagawana nusu kwa nusu, then kama unaendelea kuinvest, unaendelea kuinvest, kama unatoa mtaji wako, unatoa mtaji wako na vice versa. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, kama upo tayari kucopy, lakini mimi hapana, mimi ni strategy manager. Hapa nilikuwa nakuonyesha tu namna gani utakavyoweza wewe kucopy strategies. Sasa pay attention na strategy yangu ya MPG scalping ambayo natarajia kui-launch soon kupitia hii platform ya Exness pamoja na XM. Kwa hiyo make sure unaendelea kufuatilia video zangu ili uweze kupata nafasi ya kuwa una copy strategy zangu na unazitumia kwa advantage yako, ili kama na win na wewe unakuwa unatengeneza profit. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu, nitaka nikuelekeze au nikupe maelekezo kidogo juu ya copy trading ili uweze kufahamu ni nini na ni jinsi gani watu wanaitumia copy trading kwenye trading zao. Asante sana, God bless your hustle.